Hii ni sehemu ya kwanza ya historia ya naibu wa rais wa Kenya William Samoei Arap Ruto. William Samoei Arap Ruto aliyezaliwa tarehe 21 Disemba mwaka wa 1966 ni mwanasiasa wa Kenya ambaye kwa sasa anahudumu kama naibu wa rais wa Kenya tangu Aprili mwaka wa 2013. Tarehe 15 Machi mwaka wa 2022, Ruto aliidhinishwa na UDA kama mgombea wa urais wa chama kwa uchaguzi wa urais wa Kenya mnamo Agosti 9 mwaka 2022. Mnamo tarehe 12 Aprili mwaka 2022, muungano wa kisiasa wa Kenya Kwanza uliidhinisha Ruto kama mgombeaji wake wa urais kwa uchaguzi wa mwaka wa 2022. Karibu. Jina langu ni Silvester Kisia. Kwanza tumtambue William Samoei Ruto amewahi hudumu kwa kazi gani hapa nchini. William Samoei Ruto amekuwa naibu wa rais wa Kenya. William Samoei Ruto alikuwa waziri wa elimu ya juu kuanzia Aprili 21 mwaka 2010 hadi Oktoba 19 mwaka wa 2010. William Samoei Ruto amekuwa waziri wa kilimo tokea tarehe 17 Aprili mwaka wa 2008 hadi tarehe 21 mwaka wa 2010 wakati rais alikuwepo Kibaki. Waziri wa mambo ya ndani. William Samoei Ruto amehudumu kama waziri wa mambo ya ndani tokea tarehe 30 Agosti mwaka wa 2002 hadi Disemba mwaka wa 2002, hayati Daniel Toroitich arap Moi akiwa rais. William Samoei Ruto pia amekuwa mbunge kuanzia mwaka wa 1998 hadi mwaka wa 2013 na alikuwa mbunge wa eneo bunge la Eldoret Kaskazini, kaunti ya Uasin Gishu. Maisha ya William Samoei Ruto na elimu. William Ruto alizaliwa tarehe 21 Disemba mwaka wa 1966 katika kijiji cha Sambut Kamagut, kaunti ya Uasin Gishu na Daniel Cheruiyot na Sarah Cheruiyot. Alihudhuria shule ya msingi ya Kerotet kwa elimu yake ya msingi. Alijiunga na shule ya sekondari ya Wereng kwa elimu yake na ngazi za kawaida kabla ya kuendelea na shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet katika kaunti ya Nandi kwa ngazi zake za juu. Kisha akapokea shahada ya uzamili ya mimea na wanyama kutoka chuo kikuu cha Nairobi na kuhitimu mwaka wa 1990. Ruto baadaye alijiunga na MSc katika enkolojia ya mimea. Alihitimu mwaka wa 2011 na mwaka uliofuata alijiandikisha kuwa na PhD, na baada ya vikwazo kadhaa alimaliza na kutunukiwa PhD kutoka chuo kikuu cha Nairobi na kuhitimu tarehe 21 Disemba mwaka wa 2018. Ruto aliandika karatasi kadhaa ikiwa ni pamoja na karatasi iliyotiwa Plant, aina za aina ya miundo wa ardhi oevu mbili katika mbuga ya kitaifa Nairobi, Kenya. Wakati akiwa chuo kikuu kwa kozi ya shahada ya kwanza, Ruto alikuwa mwanachama hai wa muungano wa Kikristo. Pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa kwaya chuo kikuu cha Nairobi. Ni kupitia shughuli zake ya uongozi na kanisa katika chuo kikuu cha Nairobi ambapo Ruto alikutana na Rais Daniel Arap Toroitich Moi ambaye angemtambulisha kwa siasa za Kenya baadaye, haswa wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 1992. Ruto ana shamba kubwa la kuku katika kijiji chao cha Sugoi ambacho kilihamasishwa kutoka kwa maisha yake kama mchunga kuku kwenye barabara kuu ya Nairobi Eldoret. Je, Ruto aliingia vipi kwa siasa? Baada ya kuhitimu kutoka chuo kikuu cha Nairobi mnamo mwaka wa 1990, Ruto aliajiriwa kama mwalimu 1990. Ruto aliajiriwa kama mwalimu katika eneo la North Rift nchini Kenya kuanzia mwaka wa 1990 hadi mwaka wa 1992, ambapo pia alikuwa kiongozi wa kwaya ya ndani ya African Inland Church AIC. Ruto alianza maisha yake ya kisiasa alipokuwa mweka hazina wa kundi la kampeni la YK92 lililokuwa likishawishi kuchaguliwa tena kwa Rais Moi mnamo mwaka 1992, kutoka ambapo alijifunza kamba za siasa za Kenya. Pia anaaminika kuwa alijilimbikiza mali fulani katika kipindi hiki. Baada ya uchaguzi wa mwaka wa 1992, Rais Moi alivunja YK92 na Ruto akajaribu kugombea nyadhifa mbalimbali za chama cha KANU. Wakati huo chama cha tawala Cha Kenya kilikuwa KANU, lakini hakufanikiwa. Ruto alifikaje akawa mbunge? Ruto aligombea kiti cha ubunge katika uchaguzi mkuu wa Kenya wa mwaka wa 1997. Kwa mshangao alimshinda aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo Reuben Chesire, mgombea aliyependekezwa na Moi, pamoja na mwenyekiti wa tawi la Uasin Gishu wa waziri msaidizi. Baada ya hayo, baadaye angepata kibali cha Moi na kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa uchaguzi wa KANU. Usaidizi wake mkubwa mwaka wa 2002 kwa mrithi aliyempendekezwa zaidi wa Moi, Uhuru Kenyatta, ulimuona ukipata nafasi kama waziri msaidizi katika hati ya wizara ya mambo ya ndani. Baadaye katika uchaguzi huo, baadhi ya mawaziri wa serikali walijiuzulu na kujiunga na upinzani. Atapandishwa cheo na kuwa kamili waziri katika wizara hiyo. KANU ilipoteza uchaguzi, lakini alihifadhi kiti chake cha ubunge. Ruto angechaguliwa kuwa katibu mkuu wa KANU mwaka wa 2005 huku Uhuru Kenyatta akichaguliwa kuwa mwenyekiti. Mnamo mwaka wa 2005 Kenya ilifanya kura ya maoni ya katiba ambayo KANU ilipinga. Baadhi ya wanachama wa serikali ya muungano tawala ya NAK, hasa mawaziri wa zamani wa KANU ambao walijiunga na muungano wa upinzani mwaka wa 2002 chini ya bendera ya LDP na ambao walikuwa na kinyongo kama vile Rais Kibaki, hakuheshimu MOU ya kabla ya uchaguzi. Kuhusu mamlaka kushiriki na kuunda wadhifa wa waziri mkuu, alijiunga na KANU kupinga katiba iliyopendekezwa. Kwa kuwa alama ya kura ya hapana ilikuwa chungwa, kikundi hiki kipya kiliitwa vuguvugu la Orange Democratic Movement ODM. Ruto alikuwa sehemu ya shaba yake ya juu iliyoitwa Pentagon. Aliimarisha msingi wa wapiga kura katika mkoa wa Bonde la Ufa. ODM ilishinda katika kura ya maoni. Na mnamo Januari mwaka 2006, Ruto alitangaza hadharani kwamba atagombea urais katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2007 wa Kenya. Kauli yake ilikashifiwa na baadhi ya wenzake wa KANU, akiwemo rais wa zamani wa Moi. Kufikia wakati huu, ODM ilikuwa imebadilika na kuwa chama cha kisiasa. Ruto alitaka kuteuliwa kwa Orange Democratic Movement ODM kama mgombea wa urais, lakini mnamo tarehe mosi Septemba mwaka 2007 alishika nafasi ya tatu kwa kura 368. Mshindi alikuwa Raila Amolo Odinga aliyepata kura 2656 na mshindi wa pili alikuwa ni Musalia Mudavadi aliyepata kura 391. Ruto alionyesha kuunga mkono Odinga baada ya kura. KANU chini ya Uhuru Kenyatta iliamua kumuunga mkono Kibaki. Alijiuzulu kutoka wadhifa wake kama katibu mkuu wa KANU tarehe 6 Oktoba mwaka 2007. Uchaguzi wa urais wa Disemba mwaka 2007 ulimalizika kwa mvutano. Tume ya uchaguzi ya Kenya ilimtangaza Kibaki kuwa mshindi, lakini Raila na ODM wakadai ushindi huo. Mwai Kibaki aliapishwa kwa haraka kama rais wa uchaguzi wa rais wa Disemba mwaka 2007. Kufuatia uchaguzi wa mzozo kuhusu matokeo, Kenya ilikumbwa na mzozo mkali wa kisiasa. Kibaki na Odinga walikubali kuunda serikali ya kugawana madaraka. Katika muungano mkuu, baraza la mawaziri lililotajwa tarehe 13 Aprili mwaka 2008 na kuapishwa tarehe 17 Aprili, Ruto aliteuliwa kama waziri wa kilimo. Ruto pia akawa Eldoret Kaskazini mbunge kutoka mwaka 2008 hadi Machi mwaka 2013. Ruto alikuwa miongoni mwa orodha ya watu ambao walifunguliwa mashtaka ya kushtakiwa katika ICC kwa kuhusu kwao katika ghasia ya kisiasa za mwaka 2007 na 2008 nchini Kenya. Hata hivyo, kesi ya ICC ilikabiliwa na changamoto hasa kuhusu kuondolewa kwa mashahidi wakuu wa mashtaka, na mnamo Aprili mwaka 2016 mahakama ilitupilia mbali mashtaka dhidi ya Ruto. Na mnamo tarehe 21 Aprili mwaka 2010 Ruto alihamishwa kutoka Wizara ya Kilimo na kutumwa kwa Wizara ya Elimu ya Juu akibadilishana na Sally Kosgei. Tarehe 24 Agosti mwaka 2011 kunradi, Ruto aliondolewa majukumu yake ya waziri na kubakia kuwa mbunge. Aliungana na Uhuru Kenyatta kuunda muungano wa Jubilee wa uchaguzi wa urais mwaka 2013. Ikafikaje hadi Ruto akawa naibu wa rais? Tarehe 6 Oktoba mwaka 2014 Ruto aliteuliwa kuwa kaimu wa rais wa Kenya na Rais Uhuru Kenyatta kufuatia mwito wake wa kufika mbele ya ICC. Katika uchaguzi mkuu wa Agosti 2017, Uhuru na Ruto walitangazwa washindi baada ya kupata asilimia 54 ya kura zote zilizopigwa. Hata hivyo, mahakama ya juu ya Kenya ilibatilisha uchaguzi huo na uchaguzi mpya ulifanyika Oktoba 2017. Upinzani ulisusia uchaguzi mpya ya Uhuru na Ruto walichaguliwa tena kwa asilimia 98 ya kura zote zilizopigwa. Mahakama ya juu zaidi ilikubali matokeo ya juu huwa pili. Ruto akafikaje hadi kuwa mgombea wa urais? Mnamo Disemba mwaka 2020, Ruto alitangaza muungano wake na chama kipya kilichoundwa na United Democratic Alliance. Ndiyo mgombea pekee wa urais wa mwaka 2022 aliyehudhuria mdahalo wa urais wa mwaka 2022.